Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize amefanya interview. Kuna interview ambayo alikuwa ameifanya Harmonize bwana siku kadhaa zilizopita katika media ya Clouds, pale Clouds TV na Clouds FM alifanya interview ambayo kiukweli leo hii tumepata nafasi, tumepata wasaa wa kuitazama na tumegundua mambo mengi sana ambayo Konde ameyafanya au ameyazungumza kupitia hii interview. Lakini kwa sasa hivi hapa nilitaka nikuelezee in deep bwana, kwa undani kabisa kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize juu ya Hamisa Mobetto. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo basi Harmonize bwana alivyoenda kufanya interview pale Clouds Media Group CMG, ni kwamba amepata fursa ya kuelezea vizuri kabisa swala au mchakato ambao unaendelea kati yake yeye na Hamisa Mobetto. Lakini kitu ambacho amekizungumza Harmonize bwana ni kwamba Hamisa amemzungumzia kama rafiki, yani hajamzungumzia kama mpenzi au kivyovyote vile. Ni kwamba Harmonize amemzungumzia Hamisa Mobetto kama rafiki. Kwa hiyo kila wakati ambapo alikuwa anarefer kumuhusu Hamisa Mobetto ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anamtaja kama rafiki, yani BFF. Sasa issue ambayo ya kwanza kabisa ambayo Harmonize ameizungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto ni kuhusiana na issue ya urafiki wao ulianza lini. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho Harmonize aliulizwa kwamba je, urafiki au ukaribu wake yeye na Hamisa Mobetto ulianzia lini? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka yeye na Hamisa wakawa washikaji? So Harmonize akaielezea, kumbe bwana urafiki wa Harmonize ulianzia way back, yani kitambo, zamani sana, tokea kipindi kile ambapo Hamisa Mobetto alikuwa bado ana date na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi ambapo Diamond alikuwa na date na Zari, au Diamond alikuwa katika relationship kabisa officially na Zari the Boss Lady, na tayari walikuwa wameshawazaa watoto wawili. Sasa ndo kipindi hicho ambapo Zari wakati yuko South Africa kule, alikuwa, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari ni raia wa South Africa, kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ni Mtanzania na alikuwa anakaa amebase sana Tanzania, Zari amebase South Africa. So kwa kipindi hicho ndipo ambapo Hamisa akaingia hapo kati na Diamond akawa ana date na Hamisa low key. Sasa movement ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto bwana ni kwamba ni vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavifahamu kwa sababu kwa kipindi hicho Harmonize bado alikuwa ni member au msanii wa WCB pale. Sasa moja kwa moja vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond, Harmonize alikuwa anajua A to Z kwa sababu ukaribu ambao alikuwa nao Diamond na Harmonize ulikuwa ni wa hali ya juu kipindi Harmonize bado alipokuwa bado yupo katika timu ya WCB. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba ikaja kuwa noticed kwamba kipindi kile ndo kipindi ambapo Hamisa na Harmonize walikuwa marafiki, yani walikuwa marafiki kabisa kama brothers, yani ni mtu na mshikaji wake tokea kipindi ambapo Harmonize bado yuko WCB, tokea kipindi ambapo Hamisa Mobetto ana date na Diamond Platnumz kwa siri. Umeona bwana. Sasa baada ya pale ndo yakatokea mambo mengi sana hapa kati mpaka Harmonize akaja kujitoa katika ile lebo. Sasa baada ya kujitoa katika ile lebo, of course urafiki wa kaka yeye na Hamisa Mobetto ukazidi kuimarika, wakawa ni marafiki pia vile vile, lakini hawajawahi kuweka mitandaoni, hawajawahi kuweka wazi hilo swala. Namaanisha kwamba yani urafiki wao hawajawahi kuuweka wazi kutokana na kwamba inafahamika kabisa kwamba kwa wakati huo tayari kwa wakati ambapo mpaka Harmonize akuja kujitoa WCB ni kipindi ambapo tayari Hamisa Mobetto ameshajifungua mtoto na Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa kwa kipindi kile ni kwamba Harmonize alishindwa tena kuintroduce au kuweka wazi kwamba yeye ana ukaribu na Hamisa Mobetto kutokana na kwamba alikuwa ana wasiwasi kwamba itakuja kuzua tena mjadala mwingine kwamba Harmonize amefanya hivyo kama kisasi. Yaani ukaribu wa Hamisa Mobetto na Harmonize ungeonekana kipindi ambapo Harmonize amejitoa WCB, ina maana kwamba Harmonize amesema kwamba angeonekana kama vile anamtaka Hamisa Mobetto kama kulipiza kisasi kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameelezea kuhusiana na hiyo situation. Lakini sasa ikabidi anyuti. Walikuwa marafiki lakini hawajawahi kuweka public kwamba wao ni marafiki kutokana na hiyo issue ya kuepuka maneno na mijadala huko mitandaoni kwamba Harmonize amekuwa yuko karibu na Hamisa Mobetto kumkera Diamond Platnumz kwa vile yeye na Diamond wana ugomvi. So ikashindikana kuwa karibu naye. Lakini pia vile vile sababu nyingine ambayo ilimfanya Harmonize kutokuwa karibu na Hamisa Mobetto kwa kipindi chote hicho ni kwamba pia baada ya Hamisa kuwa karibu na Diamond na mambo mengine hayo yote kutokea, Ni kwamba pia vile vile Hamisa alikuwa ana mahusiano na mtu wa karibu sana na Harmonize ambaye pia ni mtu mkubwa tu katika mambo ya media, na walikuwa wanategemea mpaka kufunga ndoa. Pia vile vile hiyo pia ilikuwa ni sababu nyingine ambayo ilimfanya Harmonize ashindwe kuonyesha wazi kwamba yeye na Hamisa wana ukaribu. So hizo ndo zilikuwa sababu ambazo zilimfanya ashindwe kuwa karibu. So, lakini kwa kipindi hiki ni kwamba baada ya hayo yote kuisha sasa, kwamba huyo mtu ambaye ni mshikaji wa Harmonize kwa ambaye alitaka kumuoa Hamisa, mahusiano yalivyoisha, na pia vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz pia mahusiano yalivyoisha, na mambo hayajawekwa tena public, yani ukaribu wao haupo tena public. Hapo ndipo moja kwa moja Harmonize akaona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kujificha ficha kwamba yeye na Hamisa ni watu wa karibu, ni washikaji, ni marafiki, ndo ameamua kuyaweka hayo wazi. So Harmonize amemuelezea Hamisa Mobetto kama mshikaji wake wa karibu, na hata katika page ya Clouds wakati wameposti hii habari wakasema kwamba mimi na Hamisa tumepitia vikwazo vingi sana. Hayo ni maneno ya Harmonize. Harmonize amenyoosha maelezo kuhusiana na uhusiano wake na mrembo Hamisa Mobetto. Kwa hivyo ndo vikwazo ambavyo wamevipitia, ni kwamba zamani alikuwa yuko karibu na Diamond, Harmonize ikabidi atulie, and then baadaye tena akaja kuwa karibu na rafiki wa Harmonize na mpaka walitaka kuoana. Kwa hiyo Harmonize pia ikabidi atulie vile vile. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Hamisa tena hayuko tena na hao watu wa karibu wa Harmonize au watu ambao wana history na Harmonize. Basi Harmonize ameona kwamba sio mbaya, ni jambo la heri kabisa kuweka mambo bayana, na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini pia vile vile tumepita katika page nyingine hapa ya Instagram ambapo wameandika kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto hawana sababu ya kuficha tena. Speaking of Hamisa Mobetto, Harmonize amesikika akisema hivi kwamba speaking of Hamisa Mobetto ni rafiki yangu wa muda mrefu, ila situation ya maisha ilikuwa hairuhusu kufanya watu wajue kama sisi ni marafiki. Ni msichana mrembo zaidi hapa kwa hapa Tanzania. Tumekuwa marafiki kwa muda, na wakati tunaanza kuwa marafiki alikuwa yupo kwenye mahusiano ambayo mimi pia nilikuwa nayaheshimu, mahusiano ambayo walipata hadi mtoto. Kwangu mimi hili lilininyima uhuru wa kuweka wazi urafiki wetu, kwa sababu ingeonekana kama vile nimefanya kisasi, ila kwa sababu sikuwa sawa na mtu na hiyo ni kwa sababu sikuwa sawa na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano hapo awali. Lakini imeenda hadi mambo yamepita. Hakuna tena sababu ya kuficha urafiki wetu na marafiki na kuna sababu tena ya kuficha urafiki wetu. Sisi ni marafiki na tuna mipango ya kufanya ngoma ya pamoja. Harmonize alisikika akizungumza hayo katika kipindi cha Double XL cha Clouds FM. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini kitu ambacho ni main point ni kwamba Harmonize amehinti kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na Mobetto. So mambo ndo hivyo yalivyo bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutokea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.